Watu ambao huwa wanatutia moyo tunafikia malengo yetu na wakati mwingine tunapitiliza. Lakini pia tuna watu ambao huwa wanatukatisha tamaa humu safarini. Ziko sauti huwa zinasikika kutoka Mbeya mjini kwamba hiki anachokifanya Madam Speaker sio msaada, yani madam yuko kwenye kampeni kila kukicha, ni kampeni, ni kampeni, ni kampeni. Ndio sauti zinazosikika kwenye baadhi ya maeneo ya hapa Mbeya mjini. Hizi sauti umewahi kuzisikia?
Nimeshawahi kuzisikia na pengine ziko nyakati ambazo unajua kama binadamu we sio malaika. Kwa hivyo zikishakupata wakati mwingine basi zinakufika hapa.
Ndio.
Alafu zikishakufika hapa basi unalazimika kujibu labda. Na nimeshawahi kufanya hivyo kwa maana ya kwamba mtu kama akisema labda Tulia kila wakati anawaza kampeni, mimi huwa nasema si jambo baya kama watu wanapata huduma. Yaani kwa mfano kama kumsaidia mtu ambaye nyumba yake imebomoka, mimi nikamsaidia apate nyumba nzuri, kama ile ni kampeni, mimi nawakaribisha watu wengine zaidi wanaotamani kuwa wabunge wafanye hivyo, kwa sababu ni kampeni nzuri, watu wanahudumiwa, sio?
Yeah. Wenyewe wafanye kampeni.
Lakini labda niseme mimi vitu vingi kwa kweli ninavyofanya ni vitu ambavyo mimi naamini ni wito, kwa maana kwamba napenda kufanya. Na ndio maana mtu mwingine kama nilivyosema awali, mwingine anaweza kuwa na fedha anafanyia shughuli nyingine, mwingine ana fedha zake anafanya mambo mengine kama hayo ya kwenda kuangalia mpira sijui Paris. Labda mimi sitaenda huko kuangalia mpira, kwa hiyo nitapeleka kwenye mitaa yangu hapa mjini. Lakini hizo sauti mimi kwa ujumla wake hazinikatishi tamaa, kwa sababu wale watu wanaohudumiwa sio wanaosema hivyo. Kwa mfano hapa mjini hivi karibuni, mwezi uliopita tulikuwa na kambi ya watu wa kutibiwa macho kama siku 4 hivi. Watu kama 400 wamefanyiwa upasuaji, 300 na kitu wamefanyiwa upasuaji wa macho. Yani wengine walikuwa hawaoni kabisa, yani mtu miaka mingapi sijui haoni, lakini amefanyiwa upasuaji, kumbe tatizo lilikuwa linatibika na sasa anaona. Hasa kama huyo ukimwambia Tulia anafanya kampeni atakushangaa. Kwanza yeye anatoka Mbozi huko, wengine wanatoka Sumbawanga, sijui Katavi, mtu anatoka huko Iringa. Sasa mimi nafanya kampeni Iringa, naenda kugombea kitu gani? Kwa hivyo mtu kama yule yeye atafurahi tu. Na kuna watu hapa wamepewa miwani kama watu 4,000 hivi, mwingine haoni mbali, mwingine karibu. Kwa hiyo huduma kama hizo mimi ninapenda kutafuta hao wadau waje wasaidie watu. Kama kuna mtu anaona ni kampeni, mimi namkaribisha, kwa sababu kampeni maana yake kuna jambo ambalo unataka watu walisikie, walifahamu zaidi. Lakini pia kampeni unataka kuchaguliwa, sio? Kama ni hoja ya kuchaguliwa, mimi nawakaribisha wote wanaopenda kampeni waje tuungane pamoja ili wananchi waendelee kupata huduma.